Naam, ni semi zake Rais Barack Obama. Moja kwa moja naungana naye kwa njia ya simu mchanganuzi wa masuala ya usalama Mwenda Mbinjiwe. Unanipokea vizuri Mwenda?
Nimeshinda vizuri. Habari ya kushinda Mwanaisha?
Naam, salama tu. Moja kwa moja, je, shambulizi hili la hoteli ya Jazeera jijini Mogadishu, hoteli ambayo ina sheheni mabalozi na wafanyikazi wa ubalozi, limekushangaza?
Kabisa Mwanaisha. In fact, jambo ambalo sisi wengi ambao tunahusika kwa mambo ya usalama tulikuwa tumehofia sana ni kwamba magaidi wangefanya mashambulizi hapa nchini Kenya wakati ambapo Rais Obama alikuwa hapa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo jambo hili kuwa limetendeka Somalia, hamna tofauti kabisa, hasa ikiwa limelenga maofisi ambayo kulingana na Alex Chamwada ndipo ubalozi wetu uko pale nchini Somalia.
Naam. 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 Je, ni ujumbe gani ambao Al-Shabaab wanajaribu kutuma katika shambulizi hili?
Nitakubaliana kabisa na mwenzangu Alex Chamwada upande ule mwingine ya kwamba magaidi hawa wanataka tu kusema bado tupo. In fact, jambo tuliokuwa tumeliongea hapo awali na huyo Alex Chamwada wakati mwingine ni kwamba magaidi watajaribu sana wakati huu ambapo vyombo vyote vya kimataifa vya utangazaji vipo Afrika na eneo hili letu, watajaribu pia wao sana wakuwe katika habari hizo.
Naam.
Sasa unaweza fikiria vile Marekani wanaona wakiangalia kwenye runinga. Kumbuka ile mwingine alisema Kenya ni ngome ya ugaidi. Sasa ndio hiyo, nafikiri huyo aliyesema hivyo asema ndio hiyo niliwaambia, lakini sasa alisahau kusema ni Somalia sio Kenya, lakini walitaka wawe katika runinga moja ama katika habari moja na rais wa Marekani.
Naam. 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 Je, huoni kana kwamba wanalipiza kisasi, kwani ni hivi majuzi tu ambapo Marekani iliweza kumuua kiongozi mmoja wa Al-Shabaab na vile vile Kenya imekuwa mstari wa mbele, taarifa tu ya kwamba wanapiga hatua katika kumaliza ugaidi nchini Somalia. Huoni kana kwamba wanajaribu kulipiza kisasi?
Ndio anaweza kuwa wanalipisha kisasi na nafikiri wamesema hivyo, na lakini cha muhimu zaidi si hata kisasi, ni vile vita ambavyo vimezidi kupiganwa kati ya niseme sisi wale ambao tunaamini kwa usalama na wao ambao wanaamini kwa ugaidi. Ni vita ambavyo vimepiganwa sio eneo hili peke yake, vimetoka Afghanistan, vimeenda Iraq, viko Libya, viko dunia yote, na vita hivyo hivyo ndivyo ambavyo unaona vikidhihirisha pale.
Naam. Naam.
Kusema ni kulipisha kisasi ni kuturudishia jambo ambalo hatuwezi kujibu, manake hapo awali wao ndio walifanya makosa, tukaenda kulipisha kisasi kwao.
Naam.
Kwa hivyo hawezi sema sasa mmelipisha na sisi tumelipisha. Naona tu ni vile vita ambavyo vinaendelea, ile tunaita endless war, ni vita ambavyo vitaendelea.
Naam. Shukran sana Mwenda Mbinjiwe kwa semi hizo kuhusu shambulizi la kigaidi ambalo limetokea katika hoteli ya Jazeera jijini Mogadishu nchini Somalia. Shambulizi hilo limepelekea watu 15 kupoteza maisha yao na wengine kujeruhiwa.